Mimi nimeserve Jubilee wakati hiyo ngine 2022, mimi ndio nilipata kiti kutoka Nakuru Town West, Nakuru County peke yangu. Muhoho anajua, najua vile ulitusaidia. Leo nimefurahi sana kukuona hapa. Sisi kama watu wa Jubilee kutoka Nakuru County tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana kwa sababu mimi najua safari ni ndefu, lakini tumeanza mzuri. Kwa hivyo Ole Kenta, karibu sana. Kwanza tushukuru former Secretary General Bwana Kioni kwa sababu ulifanya kazi mzuri, tunakushukuru sana. Kioni alisimama kitete na hii chama ingekuwa imeenda kama si yeye alikuwa mtu ya kuenda kila mahali. Kwa hivyo tunataka kushukuru sana, ulipata elevation ukakuwa mkubwa kidogo, utatushikilia tukiendelea namna hiyo. Mimi nimefurahi, Your Excellency, kuona Regional Commissioner wangu huyu ni mtu si mchezo vile mnamuona bwana Natembeya. Tulifanya kazi na yeye nikikuwa mheshimiwa Nakuru Town West, na yeye akienda kusimama pale niliona ni mchezo, ukaenda ukapata. Mimi najua umefanya kazi mzuri pale, na mimi nikiona hii grupu yote ya wakina Munya sioni ni nani atatushinda kura. Tutashindwa kura kweli? Watu ya Jubilee tutashindwa kura? Kwanza kwa sababu saa imeisha, mimi nataka niseme tu moja, kwa sababu mimi najua iko Wakisii wengi wametoka Nyamira na Kisii. Mko hapa, hebu nione Wakisii wale wameleta kwa mkono. Unaona ni wengi. Sasa nyinyi mkienda huko kwetu Nyamira na Kisii, inataka muende mueleze watu ujumbe kutoka hapa Narok kupitia kwangu ya kwamba sisi kama mtu atakuwa nyuma ya Fred Matiang'i 2027, waende wapi? Waende nyumbani, waende nyumbani. Kwa hivyo sisi, Your Excellency, tutakuwa nyuma yako. Bwana Muhoho, ukienda salamia party leader, umweleze, umwambie sisi tuko na yeye na asante sana, mwambie tunashukuru kama jamii ya Wakisii kwa sababu ametupea nafasi through Fred Matiang'i ndiye akuwe presidential candidate ya 2027. Na ile maswali watu wanauliza ni kidogo sana. Unajua, niliona juzi mtu akiulizwa maswali anasema watu hawana akili. Ukiulizwa maswali kama umekuwa elected, lazima ujibu hiyo maswali. Ile maswali watu wanauliza ni machache sana, ya kwamba hii serikali is not working. This government SHA inafanya kazi mahali nyinyi mmetoka? Haifanyi, si ndio? Capitation inafika kwa mashule. That's why we want somebody like Fred Matiang'i aende kukusio maneno akikuwa na hii mandugu zangu. Yangu tu tena nataka kusema Bwana Fred Matiang'i, wewe ukipata nafasi enda fanyia watu kazi vile ulikuwa unafanya ukikuwa waziri. Na sisi tunataka kusema namna hii. Wewe ukifika pale maneno imekuwa mbaya sana. People are really yearning that wewe uende kukalia hiyo kiti. Ndio naona Wamaasai wote wamekuja hapa leo. Kwa hayo machache, wacha yangu ilikuwa ni machache sana, nataka to introduce wale wachache wamefika hapa. Mimi nataka kuona all Narok aspirants ya MCA, wale wanataka kiti ya MCA Narok.